Ni siku nyingine ya maandalizi ya kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao mchezo huu utapigwa kule Mauritania. Leo kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi yake hapa KMC Complex Mwenge, na ni mazoezi haya mwisho mwisho kabisa timu ikijiandaa na safari hiyo ya kuelekea Mauritania. Habari njema kwenye kikosi chetu ni kurejea kwa mchezaji Clatous Chota Chama ambaye kwa mujibu wa taarifa madaktari hali yake imeimarika vizuri na ameanza mazoezi ya pamoja na wenzake. Wachezaji wengine watatu ambaye ni Azizi Andambwile, Kouassi Attohoula Yao na Maxi Mpia Nzengeli, kwa ushauri ambao tumeupata kutoka kwenye idara hiyo ya madaktari, wachezaji hawa watatu hawatakuwa kwenye mpango wa safari wa kikosi chetu kuelekea Mauritania. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, timu yetu inatarajia kuondoka hapa Tanzania, Dar es Salaam alfajiri ya Alhamis kuelekea Mauritania, na tutaondoka hapa kwa shirika la ndege la Turkish Air. Hivyo tukitoka hapa alfajiri hiyo tutafika moja kwa moja Uturuki, alafu pale Uturuki tutapumzika hivi kama masaa 2 kujiandaa na safari ya kuelekea sasa Mauritania. Ombi langu kwako mshabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu Young Africans, nafahamu tumejipongeza kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya kwenye maandalizi na mchezo mzima dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini muda wa kufurahi bado haujafika. Bado tupo katikati ya mapambano na mapambano haya ni mazito kweli kweli, kwa sababu kuna pointi 6 mbele, 3 za ugenini, 3 za nyumbani, za kuzipambania kwa jasho na damu kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda robo fainali. Hivyo tusitishe muda sasa wa kufurahi, tuendelee na maandalizi, tuendelee na dua, tuendelee na maombi, kuombea wachezaji wetu wote wawe kwenye afya njema, kuwaombea pia technical staff, Mwenyezi Mungu awaongezee maarifa, tuweze kwenda kupambana pale Al Hilal kule Mauritania, tukapate matokeo mazuri, na inshallah tutakwenda kupambana.